Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio
Nitapigana kwa imani, vita njema ya wokovu. Bwana Yesu ni Mwokozi, atanishindia.
Zaidi yako Yesu, unaweza Yesu. Ongeza sauti, nakuamini, naliamini jina lako Bwana, unaweza, unaweza, nakuamini, nakuamini Yesu, unaweza mambo yote. Bwana, Bwana, unaweza.
Jesus. Oh, Jesus.
Bwana,
Jesus.
Bwana, unaweza. Sema Bwana, Bwana Yesu, unaweza yote, unaweza.
Haleluya.
Wanasema vigelegele kwa Bwana Yesu.
Haleluya.
Unaweza milele Mfalme Yesu.
Shangilia heshima Yesu.
Asante Yesu. Basi unaweza kuinua mikono yako juu, tayari kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu.
Unastahili kuinuliwa Yesu Kristo. Unaweza milele
Haleluya. Yesu.
Jesus.
Kama unajua yapo mambo ambayo Bwana ameyafanya kwa ajili yako, naamini utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Asante Bwana Yesu.
Oh, Jesus.
Nashangazwa na rehema zako, Yesu asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako, Yesu, asante kwa
Kuna dakika kama 3-4 hivi. Naomba ufungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3. Nataka tuangalie mambo machache kulingana na muda niliopewa, na namsihi Roho Mtakatifu anipe neema tuweze kwenda na muda. Bwana Yesu asifiwe. Na nimwombe baba yangu mdogo, ukifika ule muda saa 5:35 naomba uniletee memo, uniletee taarifa. Barikiwe sana. Kitabu kile cha Ufunuo dakika 40. Barikiwe sana. Kwa hiyo mzitunze hizo, na naomba Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Naomba mtu ambaye yuko tayari sasa, kwa wasoma Biblia ndio wao wananiferisha kwenye muda. Kitabu cha Ufunuo 3 fungu la kwanza mpaka la 4. Twende haraka sana. Udisplay haraka.
Tutasoma hapa kitabu kile cha Ufunuo Yohana ile sura ya 3 fungu la kwanza. Huu ni ujumbe ambao Mungu aliutoa kupitia kinywa cha mtumishi wake Yohana, akampa ufunuo wa ujumbe juu ya kanisa. Kichwa changu cha somo kikiwa kinasema tofauti kati ya kanisa la Yesu na kanisa la leo. Tofauti kati ya kanisa la Yesu Kristo na kanisa la leo. Sasa utaandika tu kichwa cha habari hapo, alafu kuna mambo machache ambayo tutaenda kuiangalia kulingana na maandiko. Tofauti kati ya kanisa la Yesu Kristo na kanisa la leo. Tofauti kati ya kanisa la Yesu Kristo na kanisa la leo. Hapa nataka tuangalie, japo ni somo pana sana, lakini natamani kwa kile kidogo ambacho Mungu atatuwezesha tuweze kupitia kwa yale machache kuangalia utofauti wa kanisa la Yesu Kristo. Wakati Yesu ameanza Injili, wakati ameendelea kuhubiri Injili, na hata baada ya kuondoka yeye akaacha msingi kwa mitume na manabii, lile kanisa lililozaliwa chini ya misingi ya mitume na manabii na kanisa la sasa. Sema kanisa la sasa. Mwambie jirani yako kuna kanisa la zamani na kanisa la sasa. Sema amen. Sema amen. Sasa ukiangalia kitabu kile cha Ufunuo, huu ni ufunuo wa Yohana ambao aliupata akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Alipata ufunuo wa nyaraka au ujumbe juu ya makanisa saba. Sasa katika yale makanisa saba nataka tuangalie mfano kwenye kanisa moja ambalo alipewa ujumbe juu ya kanisa hili. Na huu ujumbe ulikuwa ni kupeleka juu ya yale makanisa ili kuwapa taarifa ya mwenendo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majira ambayo kanisa limepita mpaka sasa. Sasa kwa kadri ya majira na vipindi ambavyo kanisa imepita, tunaona kuna mabadiliko makubwa kati ya kanisa la zamani ambalo limejengwa katika misingi ya mitume na manabii ukilinganisha na kanisa tulilonalo leo. Sasa nataka tuangalie huu ujumbe ambao Mungu alituma kupitia kinywa cha mtumishi wake Yohana. Biblia inasema, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Inasema kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi, hili ni kanisa kama kanisa la PCCT hapa Tegeta. Sema amen. Ujumbe umetumwa kwenda kanisani. Anasema kwa kanisa lililoko Sardi, andika haya ndiyo anenayo yeye aliyo na hizo roho saba za Mungu. Roho saba za nani? Roho saba za nani? Huyu ndio anenaye. Huu ni ujumbe ambao umetoka kwa yule aliyemiliki roho saba za nani? Huyu ni nani? Yesu Kristo. Sema amina. Anasema na zile nyota saba, na yajua matendo yako. Mwambie jirani yako, Mungu anayajua matendo ya kanisa. Mwambie tena, hajasikia. Mungu anayajua matendo yote kanisa linalofanya. Hata sasa Mungu analijua kanisa lake lilivyo, namna alivyoliacha na namna lilivyo sasa. Naomba nisikilize vizuri, utanielewa taratibu. Sema amen. Mungu analitazama kanisa lake. Usifikiri kwamba halioni. Usifikiri yote yanayoendelea duniani sasa Mungu hayaoni, anayaona. Anayaona. Mwambie jirani yako, Mungu anayaona. Sasa hapa anasema na zile nyota saba, nayajua matendo yako. Hapa ndo kuna hatari kubwa ya kwamba Mungu anayajua matendo ya kila mtu, kwa sababu kanisa sio jengo, kanisa ni mwili wa Kristo. Naomba unisikilize vizuri, kanisa is not in the house. Kanisa sio hili jengo, building. No, kanisa is the body of Christ, only that. Kanisa ni mwili wa mtu mmoja alimpokea Kristo akakaa ndani yake. Hii ndio kanisa. Hatuzungumzie habari ya mahekalu hapa, tunazungumzia habari ya mtu mmoja aliyempokea Kristo akaacha dhambi akaishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Hii ndio kanisa ambalo Mungu analitazama, na sio wingi wa watu. Mungu haangalii maelfu ya watu, Mungu anaangalia mtu mmoja peke yake. Niliwahi Sema kitu hiki mahali fulani, nilikuwa kwa Obedi Katuzi, yuko huko mbele mbele hapo. Nafikiri wengi mnamfahamu. Alinialika Jumapili moja wakati niko na mkutano pale Bonyoko. Nikamwambia kitu kimoja. Na ile kanisa lina msingi kama PCCT. Mungu awabariki sana. Hebu jipigeni makofi. Yeah. Hawaingii ndani ya kanisa bila kuvaa kitambaa. Pale acha kabisa. Hii ndio kanisa tunalolitaka, msimamie kweli ya Kristo. Sio kupindisha pindisha. Hatuwezi tukahubiri siasa makanisani. Lazima tuwaambie watu kweli ili waende mbinguni, wakutane na Yesu Kristo.
Amen. Yes. Hallelujah.
Hatupo hapa duniani kwa ajili ya maslahi binafsi, tupo kwa ajili ya maslahi ya Kristo. Naomba mnisikilize watumishi wa Mungu. Kanisa lilipofika liko hali mbaya sana. Yaani Mungu akilitazama kanisa lake, na ndio maana imekuwa ngumu hata kulitwaa, kwa sababu lazima kwanza kuwe na matengenezo. Lazima yafanyike matengenezo ndani ya kanisa, limshape Kristo, yaani mtu afanane na Kristo. Ndio maana akasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kumbe tunatakiwa kwanza kukaa ndani ya Kristo, ndipo yeye tutakuwa tumefungulia malango ya kukaa ndani yetu. Hawezi ukakaa ndani ya Kristo kama hujafanana naye, na yeye hawezi kukaa ndani yako kama hajaona umefanana naye. Na ndio maana leo makanisa yetu tulionayo, nitazungumza mambo machache hapo, Mungu anipe neema. Leo unashangaa makanisani bado watu wana mateso, mtu bado ana mapepo, ana majini, bado anasumbuliwa na mizimu, huyu bado ana shida, anahitaji matengenezo. Haiwezekani tukawa tunakuombea wewe mtu mmoja kila siku hapa, unahitaji matengenezo. Mwambie jirani yako unahitaji matengenezo. Sikiliza, Biblia inasema na najua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Muulize jirani yako, wewe uko hai au umekufa? Ngoja nikwambie, kuna watu wanajiita ni Wakristo lakini wameshakufa. Ulimwengu wa roho ukikutazama wewe ni maiti inayotembea, lakini jina uko kanisani, yaani jina tu unaabudu na kila ibada ya mkini upo, lakini matendo yako ndio yatakayotupima kama uko hai au umekufa. Matendo yako ndio yatakayotudhihirishia uhai wako, kwa sababu matendo, namna ulivyo, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi kutuambia kwamba tunavaa tu vyovyote vile, lakini Mungu anaangalia moyo. Tunataka tuangalie ndani kwanza, kwa sababu kinachotoka ndani kitaonekana nje. Huwezi ukaniambia kwamba mimi tunaishi vyovyote, tunakuja tumevaa mavazi ya kikahaba makanisani. Never. Hizo ni tamaduni za nje, hauwezi ukazileta hapa, za watu waliokufa kiroho. Nimepambana na mdahalo jana usiku, toka juzi jana, na mtumishi mmoja yuko Mwanza kule, sitamtaja, alafu ni katibu ambaye ni katibu wa kanda wa makanisa ambayo nilikuwepo, nimekaa miaka 7. Anasema huwezi ukahubiri habari ya mapambo, huwezi ukahubiri habari ya mawigi, huwezi ukahubiri habari sijui ya mavazi. Hilo kanisa lako itakuwa ni kanisa gani? Tutaona kama utafungua hilo kanisa alafu unaendelea kuhubiri habari hizo, tutaona kama utabaki na mtu. Nikamwambia hivi, atakayebaki ndio aliyekusudiwa na Bwana. Yaani kama wewe hutaki habari za mawigi, wewe unang'ang'ana na mawigi na mapambo, unapaka lipstick na shadow na nini kama pepo iliyotoroka Gabush, nenda huko mnakufanana nao, nenda huko, lakini sio hapa. Unajua, ngoja nikwambie, tusihubiri siasa sasa. Unajua injili ya leo ni siasa, ndio imejaa makanisani siasa, eti kwamba asipoteze washirika, asipoteze zaka na sadaka, ni bora nife maskini lakini niende mbinguni. Anasema mstari wa pili, anasema leo makanisa mengi unaona ni majengo lakini yameshakufa. Leo washirika wengi unawaona wanatembea wako hai wanaimba lakini wameshakufa. Leo kanisa halitaki kufunga na kuomba. Ukitangaza hapa Bishop, nafikiri sijui wewe labda hapa kanisani kwako, mimi sijui. Ukitangaza maombi wako watu 200 wanakuja 4. Ili kanisa liko hai. Muulize jirani yako, hili kanisa liko hai? Muulize jirani yako, uhai wako wewe uko wapi? Muulize tu, uhai wako wewe ni nini? Ni maji ya upako eti? Ni mafuta ya upako? Vitambaa eti?
Sababu ndio uhai wa kanisa la sasa. Kanisa la leo ni vitambaa, maji na chumvi, ndio uhai wa kanisa, sio maombi. Tuliangalia kanisa la sasa, sasa tutaenda kuliangalia kanisa la zamani la Kipentekoste, Pentekoste ya zamani, Pentekoste iliyokuwa hai. Watu ukitangaza maombi anakimbia, anatamani, yaani anaweza akaacha kila kitu. Watu walikesha makanisani. Mimi nimefuatilia historia, nikafuatilia historia ya Pentekoste la kwanza lilikuwaje. Watu enzi hizo walienda kuomba milimani. Watu wanaenda siku 21 wako milimani huko, ameacha kazi zake, anamtafuta Mungu. Hii ndio Pentekoste iliyo hai. Watu wanaenda makanisani, wanasali, wanakaa siku 7, wanaomba kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Lakini leo ukimwambia mtu maombi hataki. Ukitangaza hata kufunga hapa, yamkini wakaja 20, lakini waliofunga ni watatu. Ni jina tu, mmefunga, tumefunga. Hebu ungekuwa tunaona rohoni pastor. Watu wengi hawafungi, hafungi. Kwani wewe ulikuwepo wakati uko nyumbani?
Au matumbo yangekuwa ya vioo.
Ungekuwa matumbo ni ya vioo unachungulia kama hapa. Unaona jinsi alivyopakia viazi huko, viazi Ulaya chips, afu anatuenjoy tu hapa na mimi nimefunga. Huko akiomba anapiga miguu. Yaani Pentekoste leo imekufa. Yaani mimi nakwambia ukweli. Tutaenda kuangalia Pentekoste ilivyokuwa. Mtu anakuja kwa bishop atanionaje? Pastor atanionaje? Atajuaje kama nimekula? Sikiliza, sasa hivi hatutaki kuangalia bishop atakuonaje. Unatakiwa kuangalia kwamba Mungu aliyekuita anakuonaje. Kwa sababu kesi ni ya kwako wewe na Mungu wako. Juzi nimetoa somo moja mtandaoni nikamwambia ukitenda dhambi humtendei Mungu, unajitendea wewe mwenyewe. Kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba tunamkosea Mungu. Mimi hili neno naomba tulibadilishe. Tulibadilishe. Hatumkosei Mungu, tunajikosea wenyewe. Sio inaeleweka hii vizuri? Ibaki vile vile, lakini huu ni mtazamo wangu. Kila mtu ana vision yake. Yaani mimi napokosa, napofanya dhambi yoyote, sijamkosea Mungu moja kwa moja. Nimeanza kujikosea mimi. Kwa sababu mimi ndio nitaikosa mbingu, sio Mungu. Sio, unaelewa hiyo? Imekaa sawa sawa eh? Sio Mungu atakayekosa mbingu, bali ni mimi nitakayekosa mbingu. Kwa hiyo nikikosea, kazi kwangu. Nikienda jehanamu, Mungu hataenda jehanamu. Hello. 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 Mwangalie jirani yako aliyevimba, muulize ni salama? Kuna watu wamevimba wanataka kupasuka. Yaani vimba hata upasuke sawa tu, lakini lazima sindano iingie. Sema amen. Mstari wa pili anasema uwe mwenye kukesha. Wangapi hapa wanakesha? Wangapi hapa wanakesha kwa ajili ya maombi? Ukitangaza maombi ya kukesha sababu zinakuwa 800. Mara mume wangu hajaokoka. Mbona kwenye vicheni party mnaenda? Penyewe ameokoka eh? Kwenye kicheni party eti. Tena wengine wanaenda mpaka usiku wa saa 4. Anapiga simu na mume wake, tumechelewa huko, unajua party imekuwa ndefu, tumekuwa na mambo mengi, haina shida. Kumbe huko unaweza ukaenda mpaka saa 4. Lakini kanisani saa 12 nimechelewa. Ndio Wakristo wa leo. Anasema uwe mwenye kukesha, uyafanyaje? Ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Kuna mambo yamesalia kanisani hayako sawa sawa. Sasa ukienda pale mbele anasemaje? Yanataka kufanyaje? Ngoja nikwambie, kuna makanisa sasa hivi yako ICU. Sema ICU. Yaani kanisa linapumulia kwa hii muda wowote inakufa, lakini ukiliangalia wao na watumishi wakiwa mle ndani wanahubiri na washirika wanaona wako. Kuna kipimo cha kanisa iliyo hai. Sema amen. Sikiliza, mimi Mungu alinipa neema, nimekanyaga madhabahu nyingi sana, nyingi sana, na ananipeleka kwa makusudi. Kuna madhabahu ukifika, yaani ngoja nikwambie, huwa kuna connection. Kama wewe ni wa rohoni, lazima utakuwa na connection na madhabahu. Yaani kama wewe sio wa rohoni, pona kawaida.
Wakikuuliza ni kanisa likoje? Kawaida tu ni la Kipentekoste, ni kanisa fulani, lakini lilishakufa. Kwa sababu sikiliza, Biblia inasema watu wa rohoni huyatambua mambo ya nini. Kama unaona kanisa ibada ya Jumapili ya kwanza mpaka mwezi unaisha hakuna anayenena kwa lugha kanisani, lazima uweke question mark. Hello. Hello. Muulize jirani yako, ulishapokea Roho Mtakatifu au ulipokea Roho Mtakatifu? Maana sasa hivi kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Twende haraka haraka. Inasemaje? Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za nani? Mungu anayechunguza matendo yetu. Na huwezi ukaenda mbinguni kama matendo yako hayajafanyaje? Hayajatimilika. Ni nini kinachokamilisha matendo yako na kinachofanya matendo yako yatimilike? Naomba twende hapa vizuri. Malizia ule mstari wa ngapi? Twende haraka. Aha. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kufanya hivi. Mwambie jirani yako, utubu pale ulipokosea. Kipimo cha mtu mwenye Kristo ndani yake na yuko hai kiroho. Ngoja nikusaidie, hii itakusaidia. Huwa inanisaidia hata mimi, kwa sababu siwezi nikakufundisha kitu ambacho mimi sina uhakika nacho. Amen. Barikiwa sana. Kwa hiyo zinakuwa mbili. Mungu akubariki. Piga Yesu makofi mazuri. Nisikilize. Kipimo cha kwamba uko hai, yaani hicho ni individual check up. Unafanya individual check up ili ujue kama uko hai kiroho. Kipimo cha kwanza ni hiki: unapoona umemkosea Mungu kwa jambo lolote, je, ndani ya moyo wako kukoje? Sawa eh? Yaani ndani ya moyo wako huwa unajisikiaje? Je, unajisikia amani na sawasawa, au unasikia hukumu ndani ya moyo wako? Kama utasikia hukumu na uchungu ndani ya kwamba kwa nini nimefanya hiki, huwa unasikia Roho Mtakatifu ndani. Biblia inasema kitabu cha Warumi 8:26, kadhalika Roho mwenyewe hutujua nini? Hutusaidia. Anasema kadhalika Roho mwenyewe hutuombea kwa kufanyaje? Kwa kuugua kusikoweza kutamka, kwa maana hutujua udhaifu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kumbe kuna wakati Roho Mtakatifu anaugua ndani ya roho yako. Kama kweli Roho Mtakatifu yumo ndani yako, lazima ataugua. Mimi nilipookoka niliwahi kufanya dhambi, nikarudia dhambi fulani ambayo kabla sijaokoka nilifanya, ndio tulikuwa tunaishi. Usiku kucha sikulala. Nililia usiku kucha katika roho mpaka watu wanakuja majirani, kuna nini? Mimi niko ndani nalia, najutia ile dhambi katika roho. Lazima ujutie. Ukimwona mtu anatenda dhambi alafu anaona kawaida, kesho anarudia nyingine kawaida, huyu mtu ameshakufa. Anatembea ni mwili, lakini kiroho ameshakufa. Hakikisha Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sema amen. Aha. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi. Aha. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kufanya kusikoweza kutamka. Sasa naomba twende haraka hapa. Haleluya. Haleluya. Kanisa la sasa. Na huwezi ukatofautisha kanisa la sasa na kanisa la kale bila kuangalia sifa za makanisa yote mawili. Sasa mimi kwa sababu ya muda ninapiga humo ndani, ninachanganya. Haleluya. Nimechanganya sifa za kanisa la kwanza la sasa na la zamani. Utabaki una justify mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niangalie kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 11, 12 na 12:29. Mathayo 11:12, sifa za kanisa la Kipentekoste. Tuangalie hapo kwa ufupi tu. Kanisa la Kipentekoste lilikuwaje na Matendo ya Mitume 1:8. Twende haraka. Mathayo 11:12 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nini? Hupatikana kwa nini? Kwa nguvu. Kumbe Kuna nguvu inayohitajika ndani yako ili uteke ufalme wa nani? Mwambie jirani yako, ufalme wa Mungu sio legelege. Hatuteki tu kwa maneno maneno. Ufalme wa Mungu huwa unatekwa na wenye nini? Na wenye nguvu ndio watakaofanyaje? Na wenye nguvu ndio watakao. Sasa unafikiri ni nguvu za viazi? Muulize jirani yako, ni nguvu za viazi au chips mayai? Nguvu zinazozungumzwa hapa ni nguvu za kiroho. Lazima uwe na nguvu za kiroho, kwa sababu unayepambana naye ni shetani, ana nguvu. Ukisoma Yohana ile 11:12 inasema, Mathayo inasema, aha, nenda 12:29. Aha. Aha. Time is over. Oh, Jesus. Mungu akubariki. Hallelujah. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Simama, simama. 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 Simama tumshukuru Mungu. Tamani sana Roho Mtakatifu akae ndani yako. Bila Roho Mtakatifu hauna nguvu za kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu usijidanganye, hauna nguvu za kumshinda shetani. Hauna nguvu za kuteka ufalme wa giza. Utateseka miaka yote. Kuna wakati mwingine magonjwa yanaondoka tu kwa sababu ya kukaa Roho Mtakatifu. Akijaa kwa wingi ndani yako, magonjwa yatakaa ndani yako. Nyanyua mikono yako juu. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa neno lako ambalo umeliachilia katika mchana wa leo. Asante kwa sababu umesema mwenyewe ya kwamba toka enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza fungu la 8 ukasema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Baba, ninaliombea kanisa lako liendelee kuimarishwa, liendelee kuwa na nguvu za kumshinda yule mwovu. Na kanisa ni mtu mmoja mmoja, e Bwana, ukatulinde na maadui, ukatulinda na roho nyemelezi zinazoshambulia maisha yetu ya kiroho, na kila roho inayodhoofisha kiu ya maombi ndani ya ushirika, ndani ya kila mmoja mmoja. Baba, tunaseta mbali kila mamlaka za giza na kila silaha iliyoinuka juu ya kanisa. Baba, tunaomba uendelee kuliimarisha kanisa lako sawasawa na kanisa ambalo e Mungu uliliandikia kwamba ukaimarisha matendo yako Yerusalemu. Baba, tunaomba neema na hekima ya Roho Mtakatifu iendelee kwa ajili yetu. Nami Baba, ninakabidhi yote mikononi mwako, ibariki kanisa lako na utumishi wako wote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ongeza amina tena. Jesus. Bariki sana, pigia Yesu makofi tena. Ongeza makofi tena jamani. Ninaheshimu sana protocol, Mungu naye protocol. Kama una udhaifu wote, una tatizo lolote, una changamoto yoyote, sogea hapa tuombe. Nawe ni ibada kamili. Ibada inakamilishwa na mambo manne makubwa: praise and worship, neno, sadaka, lakini pia neno la Mungu na maombi. Sogea hapa. Unahitaji kuombewa, una tatizo lolote, sogea, hata kama ni wote, sogea. Jisikia amani, tuombe baraka za Mungu. Kama unasikia kuna roho inakushambulia, inashambulia kiu yako ya maombi, nime experience hivi vitu. Shetani huwa anashambulia Wakristo wengine, anasema hatutaki aombe kwa sababu ni muombaji. Unapoomba nguvu za shetani zinaharibika.
Pokea
Kwa hiyo huwa anashambulia hata kiu ya kuomba. Sogea hapa, nitakuombea. Kipawa cha Roho Mtakatifu, karama iliyokuwa imezimika ndani yako, sogea.
Bwana
Ingependeza mkaja basi wote, sogea. Maana ukisema mtu aje hawezi kuja. Sogea.
jina lako,
Sogea. Sogea tuombe. Kuna mtu anadhani amekamilika, anajiona amekamilika, hujui hata dakika moja iliyoko mbele yako. Hujui. Jesus.
pokea
Okay. Sifa.
Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninawabariki watoto wako. Baba, ninaachilia neema na kibali juu yao, e Bwana. Kila aliye na udhaifu, kila aliye na nguvu za giza, mapepo, majini, roho za kichawi, madhabahu za kuzimu ninazisheta mbali, roho za mauti, kila mashambulizi, kila pepo, Lililokaa ndani ya mama huyo ninaliamuru liondoke. Hauna nafasi ndani yake. Haya, rudi kuzimu. Achilia mama huyu. Out for the mighty name of Jesus. Roho za magonjwa na mauti, kila roho, majini baba, majini makata, majini subiani, marohani sharifu, roho inayofyonza kiu yake ya maombi, ulikamata nafsi yake ukaipeleka kuzimu. Out for the mighty name of Jesus. Inamsika na roho za giza, maagano ya kuzimu, maagano ya kuzimu, majini baba, mapepo Maimuna, Subiani, marohani sharifu, achilia mama huyu, achilia mama huyu. Roho za presha, kisukari, uvimbe, madonda tumbo, out, out, out for the mighty name of Jesus. Out, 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 out. Hautamtesa tena, na leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Out, rudi kuzimu, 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 rudi kuzimu. Hiyo ndoa naivunja leo, hiyo ndoa naivunja, hiyo ndoa ya jini baba. Out, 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 out for the mighty name of Jesus. Hiyo ndoa mliifunga naye, hiyo ndoa ya kuzimu, hiyo ndoa ya kijini, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, majini baba, majini Maimuna, majini Subiani, kila pepo out, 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 out. Hautamtesa tena binti huyu. Achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, awe huru, awe huru, awe huru. Ninamtenga na roho za mauti, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti. Kuna roho ya mauti ndani yake, kuna roho ya mauti. Out for the mighty name of Jesus. Out, out. Nyota yake, mafanikio yake mliyokamata mkamzika kwenye kaburi. Out for the mighty. Endelea kumwombea hapo, kuna roho ya mauti, kuna roho ya mauti. Wewe pepo jini Maimuna, Subiani, Makata, Sharifu, out. Mwachilia kijana huyu, ayachilie maisha yake, achilie maisha yake, out. Jini Makata, Maimuna, Maruhani, pepo, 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 aya, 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 rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima, pokea kijana huyu, pokea uponyaji, pokea afya njema, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Hamtamtumikisha, hamtamtumikisha, hamtamtumikisha. Maagano yote ya mauti, majini baba, we jini baba mnayemtumikisha kijana huyu, roho za mauti, achilia nafsi yake, achilia nafsi yake. Pepo, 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 inateketezwa kwa moto kila mlichomlisha, kila mlichomlisha, kila mlichomlisha ndani ya tumbo, nyama za watu, roho za kichawi, out
Haleluya. Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni wewe ni mzima, wewe ni uliye mzima, matendo yako ni makuu katika Kristo Yesu.
ndani ya tumbo.
Amen.
Nakemea roho ya mauti ndani yake, ninamtenga na maagano ya ukoo, maagano ya kuzimu, hata kaa ndani yake.
Hallelujah. Amen.
Ufahamu wake ndio urejesha, ufahamu wake ndio urejesha. Kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, ninakemea roho ya mauti ndani yake.
Yes.
Pepo subiani, jini makata, jini maruhani, sharifu, Tarik, Jabari, out. Roho za magonjwa, roho za magonjwa, we roho ya mauti, ninakuamuru kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti, iwe kansa, kisukari, presha, madonda, presha, hiyo roho ya mauti, iwe ni kisukari, iwe ni kansa, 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 kansa ndani ya tumbo, na kamata mguu wake, achilia uponyaji kwenye mifupa, damu na nyama, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Jesus.
Kila roho ya mauti, pepo la mauti, majini mama, jini makata, Maimuna, Subiani, out, out for the mighty name of Jesus. Kila pepo ninakuamuru mwachilie kijana huyu, kila roho iliyokamata hatima yake, maisha yake na nafsi yake, mauti haina nafasi. Pepo out, awe huru, awe huru. Ufahamu wake mliochukua, ninamtoa kwenye kaburi mlikomzika. Ile ufahamu wake mlimpeleka kuzimu. Kuanzia sasa kijana huyu ninamtoa kuzimu. Kila agano ndani yake ninalivunja, agano la kipepo, agano la kijini, kila madhabahu iliyokaa ndani yake, ayachilia kijana huyu, achilia kijana huyu, pepo ninakuamuru, haya, ondoka, ondoka, na kuteketeza kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, na kuchoma kwa moto, out for the mighty. Uko huru, uko huru, uko huru, uko huru,
Sema wote amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako mazuri. Mungu abariki. Mungu abariki. Mungu abariki sana. Jina la Bwana libarikiwe.